Kama kuna watu matajiri sana hii Kenya, tulisema ni watu wenye wanakaa ocha. Wale ni wase walipi rent, wale ni wase walipi transport, wale ni wase wanaweza enda shambani kuvuna sijui mboga zao, lakini wewe in Nairobi or any other city in this Kenya, you have to buy all these products. Kama uko Nairobi or any other city in Kenya na wewe unatumanga pesa kwa watu nyumbani, wenye wanakupigia tu simu randomly, unapata mtu anakuambia, "Oh, tunajuana, tunajua umeenda town unatafuta do," na wewe unawatumia tu pesa randomly, Wewe mwenyewe hujaomoka, wewe mwenyewe si ati uko na do sana hivyo venye unaweza sema unaanza ku donate kwa wasee, unajikosea sana. In Nairobi or any other city in this Kenya, you have to buy all these products. Kila kitu yenye unafanya ni ya kutoa do. Hakuna kusema ati oh, kuna umeenda kuomba sijui jirani chumvi, hakuna sijui kusema uko na ng'ombe ya kukamua, sijui uko na mimea umepanda mahali, kuna mahindi umepanda, sijui kuna miwa, sijui umefanya nini. Nairobi kila kitu inanunuliwa just like any other city. Na mtu mwenye anafaa, tuseme for example, kama mtu umeenda ocha ama hata mtu anakupigia simu ukiwa Nairobi anakwambia unitumie pesa, huyu ni mtu anakukoroga, sababu yeye ndiye anafaa kuwa anakutumia pesa. Imagine mtu alipi rent, mtu mwenye afanyi hizo makazi zingine zote, mtu mwenye like mtu akiwa na kinde hata kwa mfuko anaweza kuwa tu sawa na maisha yake na anaona maisha yake inaweza endelea, na mtu anakuja kukuomba pesa kama zile, Maybe hata amekuomba 1,000 na hata hana ile intention ya kurudisha, yeye tu ni kuomba, ameomba ati jue uko na do. You're not vying for any seat. Wewe si ati unataka kuwa MCA, si ati unataka kuwa governor ama MP mahali, lakini mtu amekwambia ati unitumie like kama nani? These are the very people wenye wataongea behind your back, eh? Wakisema vitu mbaya mbaya venye oh, umeenda town saa zingine ati umekazana sana bado hujaomoka, ujinga tu kama hizo, eh? Wanaanza kujifananisha na wewe, hakukuwa na maana ya wewe kwenda tao, bado tuna like hujanunua gari, hujanunua nyumba, like these are the people wenye wanaongea behind your back, na ni vizuri hata wanaongea behind your back because there is where they belong. So kitu unafaa kufanya tu kama mwanaume, usitume hizo do. The least you can do is send the money to your mother, send the money to your father or your sibling mwenye maybe ako na shida. They are not obligated to kungoja hizo do zako actually, but that's where you have to draw the line. Usitume tu do kwa msee mwenye ati unasaidia tu mtu unless you are vying for a seat mahali utaenda kupata do zako baadaye pale kwa that seat you are vying for. Otherwise utakuwa unafanya kupea watu do, wewe mwenyewe hujajiendeleza. You barely have money to buy a trouser, you barely have a money to change your car tire. You like jiprioritize manzee. Hiyo so moja si hata wewe unaweza kunywa soda nayo. Mbona unaona kama unaweza donatia mtu na ati asiai kurudishia? Eh? Do zenye wewe umetafuta na jasho, just count na useme if I'm going to give you 1,000, How much time am I using kutafuta hii 1,000 na nimesacrifice nikakupea? Eh? So kaeni rada sana manzee. These are just tips zenye it's not meanness ama out of kusema ati utaki kusaidia mtu ama nini. It's about prioritizing yourself, na pia wase waache kubeba ufala juu utakuwa mtu mbwakni.